Taka za elektroniki ni tatizo kubwa nchini Cameroon. Utupaji wa taka hizo huweza kuwa ghali na pia hatari. Shirika la kiteknolojia lisilo la kiserikali Solidarite linashughulikia taka hizo nchini Cameroon. Ndilo shirika pekee nchini humo linalotumia taka za elektroniki kuunda vitu vipya.
C'est payant, là c'est un peu évident. Bon, avec les ménages, comment ça se passe? Nous avons implanté dans quelques arrondissements des points de collecte, c'est l'équivalent de 40, des conteneurs 40 pieds que nous avons structurés.
Huduma zinalipiwa na kampuni husika na zinaweza kuendelezwa. Pia tumeweka kontena katika mitaa tofauti tofauti za kukusanya taka za kielektroniki.
Et voilà. Il y a un responsable donc, qui se charge donc de recevoir, n'est-ce pas, tous les vieux appareils que les ménages apportent venant de chez eux.
Kuna mtu anayesimamia kontena hizo kuzipokea taka zote na kuzitenganisha.
Kutokana na mradi huu, takriban tani 2 za taka za elektroniki hushughulikiwa kila mwezi. Wakati mwingine zaidi ya vipande 100 vya aina tofauti za taka hizo hupatikana wakati zinapotenganishwa.
C'est une fierté de travailler dans cette entreprise. Et pourquoi
Ninafurahia kufanya kazi hapa kwa sababu ni kiwanda cha kugeuza taka kuunda vitu vingine.
nous travaillons dans le recyclage qui permet de lutter contre la pollution, de faire la protection de l'environnement.
Hivyo tunapambana na uchafuzi lakini tunalinda mazingira. Kwa hivyo ninajivunia kuwa sehemu ya kazi hii.
Donc, je suis fier de participer à cette action.
Takriban asilimia 20 ya vyombo vilivyoharibika vinaweza kutengenezwa na kuuzwa tena. Hiyo ni hatua kubwa katika ulinzi wa mazingira na pia kwa kampuni. Pia huwezesha wale wasiokuwa na vyombo vya elektroniki kuvimiliki kwa kuvinunua kwa bei nafuu.